Tuzungumze na shabiki wa Young Africans wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Azam FC mchezo wa nusu fainali ya kwanza. Nini ambacho yeye amekiona katika mchezo huu wa leo, lakini sasa wametinga fainali. Vipi ndugu yangu?
Safi, habari.
Hongereni.
Tunashukuru, asante.
Tuambie umekuwa mchezo wa aina gani? Hatimaye sasa ulizungumza kwamba mtashinda, mmepata ushindi.
Ni kweli nilikuambia sisi tutamfunga. Wewe Azam hana rekodi ya kutufunga sisi. Huyo Simba yenyewe kwenye ngao ya jamii hatufungi. Sasa alikuwa na Mayele anawafunga mara kwa mara. Kwa hiyo kifupi, ngao ya jamii haina masiara. Yanga anaichukua kama ugali na hiyo ndio dira ya ubingwa. Yaani sasa angalia na makombe mengine anakwenda wapi. Nilipokuwa nyumbani kwetu huko Mwananyamala katika jiji la Dar es Salaam, niliwaambia watu, jamani, mimi nakwenda Tanga kwa sababu naenda kufanya harakati au naenda kufanya kuangalia jinsi gani tunapata ngao ya jamii, kwa sababu ngao ya jamii ndio kioo cha bingwa mtarajiwa. Sasa angalia ngao ya jamii tumechukua Yanga Afrika. I know, ndio tunategemea kuchukua.
Mmetinga fainali.
Tunaingia finali na Simba tunamfunga.
Ni kama mnakaribia malengo yenu. Kwa Simba hajapita bado.
Simba bwana, mimi naamini kwamba lakini okay, nisimpe 100%. Yoyote atakayepita kati ya Simba au nani Singida au nani Fountain Gate, si ndio? Sisi tunamfunga kwa sababu sisi tunataka ubingwa. Niliwaambia kwamba sisi tunaangalia makombe, hatuangalii tunacheza kwa staili gani. Angalia, wameweza kutuzoea, wametubana bana, wamecheza lafu sana, utumizia wachezaji. Wamesahau kwamba wachezaji kuna mechi ya kimataifa zinawakabili wachezaji wa Yanga. Unajua tunakwenda kimataifa kama mabingwa, lakini wanaumiza kijingajinga.
Kocha Gamondi ameanza vizuri eh?
Gamondi yuko vizuri sana, wote Nyayo si ameona mwenzake aliperform vipi. Wengine wazuri wakamwambia bwana, staili ya Yanga inataka hivi na hivi. Basi naye akiongeza na maarifa yake, ndio maana haya matunda tunayapata.
Anavuta vyuma viwili kutoka sub vinaenda vinafunga Aziz pamoja na Clement Mzize.
Wale ni watu ambao walikuwa akiba hata kipindi cha kocha Nabi walikuwa wanakaga akiba, wakiingia shughuli inaonekana.
Mnajisikia furaha kiasi gani nyie wananchi?
Kwa mno sana. Mimi kwanza sijuti kwa gharama nilizotumia kutoka Tanga, kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Nawapongeza watu ambao wametia mkono katika safari yangu.
Kitu gani kimekuvutia kwenye mchezo huu wa leo?
Mchezo huu kimenivutia kwamba ya kanuni ya Yanga huu haikati tamaa. Yaani wewe hata kama kuna dakika mbili zimebakia, Yanga ataka iwe bingwa kwa goli moja itakufunga tu.
Kwa hiyo ulikuwa unaamini hata iweje lazima tupate matokeo.
Niliwaambia watu wa karibu Yanga, jamani, pamoja na wanatusumbua, pamoja na referee kwa upande huo, lakini hao mwisho wa siku tutawafunga tu. Kwa sababu nilichokutegemea nini? Yanga haina ile performance ya kuogopa ogopa, haina performance ya kuzimia moyo, haina performance ya kukata tamaa. Sasa utashindana na mtu kama huyo ile pumzi ya nini? Pumzi ya kutosha.
Nani ana pumzi ya kutosha?
Yanga wachezaji wote wa Yanga wako na pumzi ya kutosha. Pumzi ya kutosha, na maana wasishindane na wachezaji wa Yanga. Naomba nipe nafasi dada wewe ongee naye, napenda.
Tumalizie na hili bana. Mbona si mmefurahi au
Ni kweli tumefurahi
mmeenjoy?
sana. Mashallah, na sijajutia, na enjoy sana.
Hujajutia kutazama mechi?
Na nikitazama hata mechi ya Simba Stars, mechi
Mpinzani wako leo alikuwa bora kiasi gani? Azam FC eh.
bigini.
Azam unamzungumziaje leo ushindani wake?
Mimi niliwaambia watu kwa sababu wengi walikuwa wameingiza nguvu sana wakimtegemea Faisal. Mimi nikamwambia Faisal hawezi kutufunga sisi. Sio kana kwamba hataki kutufunga, anataka kutufunga, ila uwezo wake sio kutufunga. So sisi tuna watu ambao wenye tuna motivate mpaka wanashinda.
Kwa leo ameshindwa kuwafunga nyie Faisal.
Kwa sababu amekosa motivation. Yanga inajua kumotivation wachezaji wake. Ndio maana kipindi kile cha Manji Yanga alikuwa Manji anaahidi tapeni milioni kadhaa, milioni kadhaa, wachezaji wanacheza kwa. Sasa hivi tuna Engineer Hersi naye sometimes anawaahidi wachezaji kuna hiki na hiki, kwa hiyo wanacheza. Sasa huko sidhani kama kuna motivation huko anakocheza.
Shukrani sana.
Asante.